Happy birthday to His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa familia yake. I also thank Mama Rose Museo and also the leadership of women who have made this function to be very successful. I sincerely salute you for the good work you have done. You have done great work. Nyinyi tunawapenda zaidi, tunasema asanteni sana kwa hawa viongozi wote kupitia kwa Mheshimiwa Rose Museo and the other women leaders, mjumbe wa huko Kitui West, Mama Faith, Mheshimiwa Dr. Irene Kasalu, kiongozi wetu Mheshimiwa Susan Kiamba, now she's a professor kwa sababu alipambana na Kasongo vizuri, and we really salute her for the good work she did. Kwa hivyo tutakupangia, sio siku ya leo ya function ya His Excellency, kuna mafasi tulisema tutakupangia. So I want to encourage also the other women leaders that we are supposed to soldier on seriously come 2026. Lazima mupambane, iko kazi mingi, but the beauty of the women, Your Excellency, the commitment of our women in your leadership is very special. And we must tell them this evening that they are fully committed. So thank you so much also for encouraging women also to be in leadership, kwa sababu wamama nyinyi hamuna mambo mengi. Wako tu sample ya Susan, sample ya governor ya Machakos, sample ya kina Irene. Hawana mambo mingi kwa street. Ati oh kulienda, oh kulikuwa. It is total commitment. Nao wamama wanakupenda kwa njia ya kipekee. I don't know why, because you are handsome enough. I don't know, I don't know. You know, this Kamba community, they are very special. That's why I used to challenge Governor Mutua, the former governor of Machakos. Namuuliza, hii warembo wakiwa wengi namna hii, ndugu yangu hujafaulu kupata mmoja, and they are the best in the world. So, Your Excellency, you have a very special gift that Kenyans and women in particular, they lead kwa kukupenda, kwa kukusupport, and they believe strongly in you. Then men follows. Kwa hivyo, mahali wanawake wako na wamama na viongozi wako, our everlasting Lord is very faithful. Unapata na dominate hapo 110%. So we are going to take Kasongo. Kwa hivyo maombi yenu na mipango yenu ndio njia mzuri. Ile machozi mulilia wakati Kasongo aliua watoto wenu, hiyo machozi iko na uwezo ya kuchukua Kasongo, iweke hii Chania River iko hapa karibu nyumbani, ipeleke mpaka huko huko kupitia Tsavo River, Kasongo apotee na aende kabisa. Are you ready to do that? Muko tayari kufanya hivyo wamama? Viongozi muko tayari kufanya mambo kama hayo? Kwa hivyo, Your Excellency, I'm saying that this evening is a wonderful time for you. Sisi tuko nyuma yako. Hapa pia kuko na viongozi aspirants, and I know they are around. So the MC and also our women president, if you allow me, wacha tu wasimame waonekane, kwa sababu walikuwa najua wakifika kwa hii boma watapata baraka ya Mheshimiwa Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Lazima Kasongo tupeleke nyumbani, regardless whether we are going to be jailed, hata kama tutapoteza uhai wetu, we don't care. You must take over this country at whatever cost. At whatever cost. And when I say it, I mean it. Mimi nilisema in one of those mikutano, nikasema mimi nilikubaliana na wake wangu wote ya kwamba waniachie kwa hiyo miaka imebaki yote, ning'ang'ane hii ndume ya kuwa rais wa nchi hii. Nikienda jela wasinililie, nikipoteza uhai wangu, kwa sababu wanawake hao wangu ni warembo zaidi, wajue venye watapambana na maisha yao na wapangapanga boma yangu. Period. Because we are fully committed. Ati ni wangapi? Ndume kama mimi mnafikiria nawezana na ndume kike moja? It's not easy. Kwa hivyo what I'm saying is that nataka maombi yenu. Nataka maombi yenu na support yenu wamama. As Mheshimiwa Irene said, tunataka tuache wamama katika hii jimbo la Ukambani. Every son who is above 18 years, ndume yoyote kwa boma yako, wamama muende mupeane hao. We said early this year, January, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, 2026, tarehe 15 to 25, tutakuwa na mkutano mkubwa kwa hii boma ya Yatta ya His Excellency Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Na hiyo itakuwa with clarity that our focus and our plan is that every home, kwa maboma zote za Ukambani na nchi yote ya Kenya, lazima wamama muachilie ndume zote, hata kama bwanako wako half half, peana kwangu niweke injection ndio asonge, because this is a serious business. This is a serious business. Wamama nawakosea, viongozi nawakosea, Kana endelea ama asiendelee? Nishikishe kwa hiyo barabara ama tuende pande ingine? Mutapeana waume wenu, si ndio? Mimi nimepeanwa na wake wangu, nyinyi mutapeana watoto wa kiume na mabwana zenu. Wale wako halfway, there is a way I can inject them, then they will pick. So I want to say, Your Excellency, we want to say happy birthday. We want to say kwa Mama County, Mheshimiwa Rose Museo, thank you so much for your good work. Thank you so much for bringing all leaders together. Sisi tunasema asante, Mungu akubariki zaidi. And Your Excellency, I want also to tell these leaders that one time, I always tell leaders na viongozi, when you are clean hearted, Mungu huwa anakubariki na boma ya watoto wa aina hii. When you are clean hearted, when you are clean hearted, when you see His Excellency, wish him well. When I find Muthama na kina Musila wakiongea vitu ingine, mimi nawahurumia. And other leaders, when you want your Lord to bless you heavily, you political leaders, you church leaders, viongozi wa makanisa, make sure you wish your people well. These gentlemen you are seeing here, handsome and the best in the world, he is clean-hearted man. He is a clean-hearted man. Pana mambo mbili, Mheshimiwa His Excellency, kama ni kubariki watu anabariki na anakuacha na unasonga. And that has made him kung'ang'ana. Ndio unaona Kasongo analia kila wakati. I've heard Mheshimiwa Maanzo Senator akiongea hapa. Don't worry mkiona Kasongo akipiga kelele. Mwenyezi Mungu ile injection ametutuma tukaeka Kasongo ndio ile ya half half. Kwa hivyo, kwa sababu hatutaongezea yeye dose, wacha kakaanguke with less than 1%. So don't be worried. And that's why I tell leaders this evening that we are going to take over this country as early as 2026 next year. Kwa hivyo kwa hao viongozi ambao they are aspiring for political positions, if you won't mind, Mheshimiwa Rais wa vikundi vya wamama, allow me to introduce them, waonekane sura zao, ndio wake wao wasiwapige wakirudi nyumbani. They are not like me. Mimi niliandikana na wangu. Where are you guys? Mheshimiwa Malile huko? Why don't you come forward? Hao wengine wako wapi? Mheshimiwa.